Shetani anatumia mfumo wa kuazima kama chambo ya kuwaingiza watu katika madeni makubwa. Kuna watu wamejikuta wanatumia fedha, samahani hilo neno ni fedha, nyingi sana kutengeneza au kununua kifaa walichoazima. Kutengeneza au kununua kifaa walichoazima. Ngoja nikurekebishie hayo maneno yaliyokosewa. Natumia fedha nyingi, yani unajikuta uliazima kakitu kadogo, lakini umeshakaharibu, hakuna namna unaweza kukirudisha kama kilivyo. Inakubidi tu ukaombe, ukatoe pesa yako ya akiba ili uweze kukitengeneza kile kifaa. Umeenda umeazima chombo cha umeme cha mtu, ulipokuja kukiconnect kwenye umeme wako kikapiga shoti, unafikiri utarudisha kibovu? Unaenda kwenye kaakiba kako, unatoa ulichokuwa unaweka kwa ajili ya jambo fulani ili ukalipie kile kitu. Sasa shetani anatumia hako kamfumo kutuharibia maisha. Watu wengi sana pesa yao haipotei kwa marafiki, ila kuna vitu wanavilipia miaka kwa miaka. Yaani mshahara wako mpaka wa mwezi ujao huko tayari umeshauwekea bondi mahali. Kuna kitu uliazima ukaharibu, ikakusababisha uingie kwenye deni. Sasa lazima uwe makini, sio kila kitu unapaswa kwenda kuazima. Kuna vingine utahitaji kuvumilia mpaka upate cha kwako. Kuna vingine utahitaji kujipanga ukanunue kwa haraka kulingana na uharaka uliopo. Msikilize Roho Mtakatifu huko ndani, kweli hiki ni cha kuazima? Unaweza kuazima kitu alafu ukajikuta umeingia kwenye hasara kubwa kuliko uliyoingia. Wakati Prado zinaingia mapema kabisa miaka hiyo, bado bei yake ni milioni 60, hizi Prado za model ya zamani zamani. Mzee mmoja kule kwetu alikuwa ameinunua hiyo Prado, alikuwa anaipenda ile gari. Alafu akaja rafiki yake amepata wazungu wanaingia Ruaha National Park, akambembeleza sana ni azime gari. Alipoichukua hawakufika hata Ruaha, walienda kupiga mawe, Iringa ina mawe, walienda kupiga mawe, ikaisha hata cha kuokota hamna. Fikiria maisha ya yule aliyeazima yanakuwaje? Anapata wapi milioni 60 kurudisha? Jina la Bwana lihimidiwe. Na sisi tuna hako katabia, yani kuna maeneo mengine hata sio lazima uazime, ila unaenda tu alafu unashangaa umeingia kwenye hasara. Kabla hujatoka kwenda kuazima, muulize kwanza Mungu. Yawezekana wala upaswi kwenda kuazima. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Kuna vitu sio vya kukopa, ulipaswa tu kuwa na imani, kukaa kwenye maombi uone Bwana akikuletea. Lakini kwa sababu ya haraka tulionayo, unajikuta umewahi alafu umeingia kwenye mtego wa shetani. Jina la Bwana lihimidiwe. Twende taratibu tuangalie maneno haya. Nisaidie taratibu tuangalie maneno haya hapa. Wafalme wa Pili sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 7. Wafalme wa Pili sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 7. Wafalme wa Pili sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 7. Tunaandikiwa maneno haya. Nasema, kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi, mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu. Basi twende mpaka Yordani, twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya, nendeni. Yuko tayari, fanyeni mnavyotaka. Mmoja wao akasema, uwe radhi basi na kusii, uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Basi akaenda pamoja nao, nao walipofika Yordani wakakata miti. Lakini mojawapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini, akalia kwa sauti akisema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimwa kile. Wametoka wamepatana kwenda kujenga.
Hakumwambia nabii kwamba naazima chuma. Pengine angelimwambia nabii, nabii angesema usiazime. Akatoka mwenyewe kwa akili yake akaenda akaazima chuma. Na wakati huu mfumo wa kuazima chuma ulikuwa ni mfumo wa Kifilisti. Wafilisti walikuwa wanatunza madini yote ya chuma na chuma chote wanachozalisha Mwisraeli asikipate. Walimwekea kanuni, uje uazime unarudisha. Hakuna kutumia, hakuna kukuuzia. Ukishatumia rudisha. Kwa hiyo maisha yote ya wana wa Israeli walikuwa wanaazima chuma kwa Wafilisti. Na sisi shetani ametuwekea mfumo huo huo kwamba Wakristo kuna vitu wasipate ili wawe wanaazima. Hatuna mahema, hatuna vyombo vya maana. Yaani kila kitu sisi ndio tukifikaga matukio tunaenda nje kuazima. Alafu kimekuja kimeingia hapa, umeme umezidi kidogo tu, gharama nyingine imetupata. Kuna kwaya ilitoka ikaenda kufanya uinjilisti kijijini, pambana na nguvu za giza, spika zinawaka moto kama karatasi, ndio umeziazima sasa. Unafikiri kuna mtu atakuelewa kwamba ulikuwa unapambana na nguvu za giza? Umeazima chombo labda cha milioni 50 au 70 cha kwaya ya watu. Unafanyaje? Lazima uwe makini sana, usiwe mwepesi kutoka kuazima. Cha ajabu tumekuwa duni sana, tunaishi hata kwa kuazimana nguo kabisa. Watoto wanafunzi ndio wanaelewa huo mchezo. Huyu sketi yake kwa sababu yenyewe ni fupi kidogo, basi ngoja niazime ya kwake. Hii alionishonea mama, hii nitavaa mbinguni. Usiwe mwepesi kutoka kuazima. Angalia kwanza, je, kweli kuna uhitaji wa kuazima? Mungu anaenda pamoja na wewe katika kuazima kwako? Isije ikawa kama chuma cha shoka. Ana bahati huyu ndugu alikuwa na mtu wa kumlilia. Asinge kuwepo bwana wake angefanyaje? Maana anasema ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimwa kile. Ndipo mtu wa Mungu anatenda muujiza. Mtu wa Mungu akasema kilianguka wapi? Akamuonyesha mahali, akakata kijiti akakitupa pale pale, chuma kikaelea. Tungekuwa darasani ningekwambia elezea chuma kinaeleaje kwa maneno yasiyopungua 400. Tuelezee vizuri. Alichokifanya nabii ni kutumia nguvu ya Mungu kuokoa yule mtu. Aliweka kijiti, kijiti kikawa chuma, kikaenda chuma kikawa kijiti mpaka kilipookotwa. Watafiti wanasema mto ulio karibu una tabia ya kuwa na tope sana. Maana yake kile chuma kilienda kuganda kule kwenye tope. Hakukuwa na namna ya kukiona. Maji ya mto wenyewe ni tope. Yaani sio maji masafi yanayoonyesha chini. Huku kwetu tuna maji masafi mpaka kitako cha mto unakiona. Maji ya mto huu yalikuwa ni maji yenye tope. Kwa hiyo hata kuona kilipo huoni. Ndio maana aliuliza kimeangukia wapi? Akamwambia hapa. Ah, okay, sawa. Anataka kutuambia nini Mungu katika hili eneo? Yawezekana familia zetu kuna mahali tumekosea, tukaingia kwenye ugumu ambao hata namna ya kutoka hatujui, njia ya kutoka hatuioni, lakini Mungu anao uwezo wa kukutoa hata kwenye huo mkwamo ambao umeingia, kwa sababu uliingia kwa kufungwa na shetani usijue unachotakiwa kufanya. Lakini Mungu anazo neema anaziachilia kwetu ya kwamba hata kama tumekwama kiasi gani anaweza kutuinua tena. Yawezekana unasikiliza hili neno wakati tayari una deni unalipa. Nataka nikuambie utalimaliza na utakuwa na kifaa chako kilicho bora, hautaazima tena. Yawezekana umekaa hapa unajiangalia unasema mbona ndio limenikuta mimi? Nataka nikuambie na hili lililomkuta huyu ya chuma kuelea litatokea na kwako. Kile kitu Kilipa na utakuwa na cha kwako, utatembea ukiwa huru, hautaendelea tena kufungwa katika utumwa wa kuazima azima. Utakuwa ni mtu uazimishaye wengine. Watu watakuja kwenye malango ya nyumba yako kuomba vyombo, kuomba chakula, kuomba maji, kuomba mafuta, kuomba kila watakachokihitaji, kwa sababu Bwana atafanya vyuma vielee kwenye maisha yako. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Akamwambia maneno mazuri, akasema kiokote. Basi akanyoosha mkono akakitoa. Kamoyo ndo kanashuka. At least sasa nimeokoka. Si unajua ukimaliza deni eh? Yaani unajisikia umeachiwa, uko huru. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Haleluya. Wangapi wana chuma kimekwama? Yaani kuna mahali kuna chuma kimezama huko kwako, nyanyua mkono hivi. Hapo hapo ulipo nataka usukume maombi kwa dakika moja tu kabla hatujaenda kwenye jambo la pili. Jina la Bwana lihimidiwe. Niliwaambia mkae kule, sasa mnaona. Cha kutumaini hivyo hivyo kaa tu. Na ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu
Dhambi kuziosha
kwake Yesu,
kwake Yesu nasi mama
kwake Yesu nasi ndiye mwamba,
ndiye mwamba,
ndiye mwamba, ni
ni salama,
ndiye mwamba, ndiye mwamba, ni
ndiye mwamba, ni salama,
ndiye mwamba,
ndiye mwamba, ni salama.
ni Hapo hapo ulipoketi, nyanyua mikono yako namna hii. Sema, ee Bwana Yesu, asante kwa neema ya kwako.
Ee Bwana, asante kwa neema yako.
Ni kweli nimepoteza, ni kweli nimeharibu, lakini Bwana, nimeona kwa neno lako ya kwamba chuma kilielea, chuma kilielea.
Ni kweli nimepotea, nimeharibu, lakini Bwana nimeona kwa neno lako ya kwamba chuma kielea, chuma kielea, nami leo naomba neno hilo
Nami leo ninaomba neno hilo litukie kwenye maisha yangu.
maisha yangu kila mahali nilipopoteza,
Kila mahali nilipopoteza, nikaone tena, nikaone tena.
kaone chuma kikaelea, chuma kikaelea, nikamalize madeni ninayodaiwa
Chuma kikaelee, chuma kikaelee, nikamalize kulipa madeni ninayodaiwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Amen.